Wachina Kariakoo mjadala bungeni. Dr. Mwinyi ajuta kutomweleza ukweli Charles Hilary akiwa hai. Chadema msajili bado kwa fukuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV popote pale ulipo ulimwenguni, ukiwa uko karibu kabisa na channel yako hii pendwa, na kipindi hewani ni kipindi cha chai ya asubuhi, chai ambayo imekolea viungo vyote, viungo vya kama vile hiliki, tangawizi na vingine vingi kabisa. Na kama unaona kuna ambavyo bado havijakolea, basi utatuambia ni kitu gani ambapo tunaweza kukiongeza. Ni mimi mtangazaji wako Saidi Hassan, na hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha chai ya asubuhi. Sehemu ya kwanza hii tutaangazia uchambuzi wa magazeti, wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri katika siku ya leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kuu ikisema Chadema msajili bado kwa fukuta. Sema wamegomea uamuzi wa kuwategua Kinanyika Lema kamati kuu. Heche asema katika, akitaka akifute. Kileo Moza Asenga wajitoa Chadema. Hiyo ni habari kuu ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi, na hiyo habari utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Wachina Kariakoo mjadala bungeni. Hiyo habari utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Rais Samia anasema karibuni wageni. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Finland Alexander baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kwa hiyo picha hapa tunaonekana habari picha Rais Samia Suluhu akiwa na mgeni wake. Lakini pia Dr. Mwinyi ajuta kutomweleza ukweli Charles Hilary akiwa hai. Habari hiyo na nyingine nyingi ambazo zinaonyesha pia kuna mazishi ama katika kuna ni kwenye familia ya huyo mjane ambaye sasa ni mjane kwa ndugu yetu Charles Hilary. Habari utaipata ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Mwananchi. Majimbo mapya yafumua vita ya wabunge watia nia, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tukiangalia kuna habari nyingine hapa inasema wazee tuma kwa namba hii wanazidi kuongezeka, ukurasa wa 5 utaipata habari hii. Kuna wale ambao wazee wanasema bwana tuma kwa namba hii, yani ni matapeli au ni matapeli wanakuwa tuma kwa namba hii. Sasa saa nyingine kama ndo wewe ulikuwa na yani uko na appointment na mtu labda baba mwenye nyumba wako alikuwa anataka umtumie pesa ya kodi ya nyumba, yani muda mfupi kabla hujatuma ikaingia message tuma kwa namba hii. Ndo unakutana nayo hiyo message, una kumbe baba mwenye nyumba wangu ndo kanitumia. Kwa hiyo unatuma moja kwa moja alafu unakuta ile sio kweli, umeshatapeliwa. Kwa hiyo wazee watuma kwa namba hii wazidi kuongezeka. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tukiangazia katika gazeti la Majira, Tanzania na Morocco kuchochea ushirikiano ni katika sekta ya nishati, matumizi ya teknolojia kupewa kipaumbele. Morocco yampongeza Rais Samia kwa usimamizi bora wa sekta hiyo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Katika habari picha hapa tunamuona Rais Samia na pia kuonekana Rais wa Morocco. Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Finland. Pia inaonyesha hapa katika habari picha.
Wataalamu mustakabali gesi asilia wa Afrika wategemea uwekezaji wa kimkakati. Mpango ataka kuanzishwa bustani za mimea za kutafiti dawa nchini. Hii utaipata katika ukurasa wa pili, na hii habari ya wataalamu utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Donald Trump atangaza kuiondolea vikwazo vyote Syria. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira utaipata hiyo habari. Chadema Temeke tupo imara, hatuna mgawanyiko wowote. Hiyo habari kwenye ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo. Tanzania CZH zatia saini mkataba wa kuondoa utozaji kodi mara mbili. Hiyo habari utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na katika Habari Leo, Samia ataja fursa uhusiano na Finland. Ataja fursa uhusiano na Finland, ambapo aomba watalii waongezeke, uhusiano kibunge waja. Rais Stabu ahimiza sauti ya Afrika duniani. Na habari picha hapa tunaona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na rais wa Finland. Tanzania yang'ara mauzo ya bidhaa Afrika, Marekani. Mchango viwanda biashara juu pato la taifa. Bunge lataka mipaka biashara wageni wazawa. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii katika gazeti lako la Habari Leo. Mpango ataka bustani kutafiti dawa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Majaliwa Biteko wanadi fursa Ivory Coast Morocco. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Mpaka kufika hapo katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi chetu, ama kipindi chako bora kabisa, kipindi cha uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti, sina la ziada. Tuweze kusogea katika sehemu nyingine, sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Chai ya Asubuhi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Said Hassan wa Fadhakir TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel ya Fadhakir TV ili uweze kupata habari kadha wa kadha. Nikifika hapo niseme maasalam.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba 0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakir TV. Tumerudi tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Chai ya Asubuhi, ambapo sehemu ya kwanza tuliangazia uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri katika siku ya leo. Lakini sehemu hii ya pili sisi tutaangalia kwa nini wazazi wengi hawawahimizi watoto wao kwenda madrasa kama vile wanavyowahimiza kwenda shule. Utakuwa nami mtangazaji wako Said Hassan, ama ukipenda unaweza kuniita Abu Amari wa Fadhakir TV. Hii ndiyo mada ambayo leo tutakuwa nayo hapa mezani na tutaangazia baadhi ya vipengele ambavyo mimi nimeviangalia hapa, nimeviandaa, lakini pia nawe utatoa maoni yako. Ni wazi kuwa katika jamii zetu nyingi elimu ya dunia ama tunasema elimu ya mazingira, kwa sababu kuna elimu ya mazingira ambayo kuyafahamu mazingira yako, lakini kuna elimu ya muongozo. Elimu ya muongozo ndio tunasema ni elimu ya Qur'an, elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni elimu ya mazingira kupitia shule za kawaida imepewa kipaumbele kikubwa mno kuliko elimu ya mwongozo inayopatikana madrasa. Hili lina sababu mbalimbali ambazo tunapaswa kuzijadili kwa uangalifu na kwa njia ama na kwa nia ya kujirekebisha, kwamba tunaweza kuzijadili hizo sababu, lakini pia tuweze kujirekebisha katika hayo. Kwanza, wazazi wengi, kwa yale ambayo mimi nimeyaona kwamba mambo ambayo yanasababisha wazazi kuwapa kipaumbele, kuipa kipaumbele elimu ya mazingira kuliko elimu ya mwongozo, kwamba wazazi wengi wanaamini kwamba mafanikio ya mtoto wao yapo katika kupata ajira mzuri, na yapo katika kupata maisha bora kupitia elimu ya dunia. Kwamba wazazi wengi wanaamini kwamba kupitia elimu ya mazingira mtoto atapata mafanikio pale atakapopata ajira nzuri, lakini pia atakapopata maisha bora. Kwa hiyo maisha haya anahisi kwamba atayapata kwa kupitia kupata elimu hii ya mazingira. Lakini pia jambo hili sio kosa kwamba mtu kuweza kusoma elimu ya mazingira sio kosa kwake. Lakini shida inakuja pale ambapo elimu ya dini sasa inasahaulika kabisa. Kwamba mtu baada ya kwa sababu ameipa kipaumbele sana elimu ya mazingira, elimu ya dini anaisahau kabisa. Elimu ya dini haipaswi kuonekana kama ni ya ziada. Yaani sisi kwamba wazazi wengi wameona kwamba elimu ya dini ni elimu tu ya ziada fulani, sio ya kuipa kipaumbele. Sivyo hivyo, haipaswi kuonekana ni ya ziada kama au sio ya lazima, bali ni msingi wa maadili na tabia njema. Kwamba wazazi wanatakiwa kujua kwamba elimu ya dini ndio msingi wa tabia njema na uongozi wa maisha kwa ujumla. Kwa hiyo elimu ya dini ndio msingi wa tabia njema zote. Yaani mtu ili awe na tabia njema, basi huyu lazima awe na elimu ya dini. Tabia zake atakuwa na tabia njema, atawaheshimu watu, hata katika uongozi wake basi atakuwa ni kiongozi mwadilifu. Jambo la pili, baadhi ya wazazi, mambo ambayo yanasababisha watu kuipa kipaumbele elimu ya mazingira kuliko elimu ya mwongozo, elimu ya dini, ni baadhi ya wazazi kwamba hawakupitia madrasa, kwamba wao kwa sababu hawakupitia madrasa hivyo hawajui umuhimu wake, kwamba wao hawakupita madrasa na wao hawajui umuhimu wa wao kuwasomesha watoto wao madrasa. Hivyo kwao madrasa inaonekana kama kitu cha kitamaduni. Yaani wao kwa sababu wao wenyewe hawakusoma madrasa, wao wanaona kwamba madrasa ni kitu tu cha kitamaduni fulani, yani kama ilivyo kwa mila zingine za kitamaduni. Au cha kujaza ratiba tu kwamba madrasa bwana ina mtu akitoto akisomesha madrasa basi anajazia ratiba. Kwa hiyo baadhi ya wazazi ndo wanaona namna hiyo. Si sehemu kwamba wao wanaona si sehemu ya kujenga msingi wa maisha ya kiroho na kijamii, kwamba wanaona kwamba ukisoma elimu ya dini hakuna maana, sio kwamba ni msingi, kwa sababu wao hawajasoma basi hawajui ule umuhimu wake. Wanaona kwamba sio elimu ya kujaza ama ya kujenga msingi wa maisha ya kiroho na ya kijamii. Jambo la tatu ambalo linasababisha watu kuipa kipaumbele sana elimu ya mazingira kuliko elimu ya dini, kuna wazazi wanaosema watoto wao hawana muda kwa sababu ya ratiba ngumu ya shule. Yaani wao wanaona kwamba kwa sababu ratiba zimekuwa, yaani wao wanaona kwamba elimu ina umuhimu, elimu ya dini, lakini watoto wao wamebanwa sana ndani ya shule, kwa hiyo hawana muda kabisa wa kwenda madrasa na kusoma mwongozo wao wa dini.
Kwa hiyo wanakwambia mpaka mtoto labda atakapomaliza masomo yake au atakapokuwa huko baadaye ndo yeye mwenyewe ataweza kujiendesha. Kwa hiyo hili ni jambo la kutafakari, kwani muda wa madrasa ni mdogo sana. Muda wa madrasa ni mdogo. Kutokana na kuwa muda mdogo, basi watu watakiwa wajitahidi waweze kutumia muda huo mdogo. Kwa hiyo muda wa madrasa ni mdogo ukilinganishwa na muda wa masaa ya shule. Hivyo ni suala la kuweka kipaumbele sahihi na kupanga muda vizuri. Kwa hiyo sio ukiangalia muda wa madrasa ni mdogo, muda wa shule wanakuwepo muda mwingi sana shuleni. Sasa ni muda wa kupangilia, mzazi anatakiwa apangilie ratiba zake vizuri, vipi mtoto wake ataweza kuweza kusoma madrasa na kuweza kupata muda wake wa kwenda shule. Na jambo la nne, baadhi ya madrasa yani saa nyingine baadhi ya madrasa wanakuwa mazingira yake si rafiki, yani kwamba saa nyingine walimu sio wa kutosha au mbinu za kisasa za kufundisha ziko vizuri. Hali hii pia huwakatisha tamaa wazazi na watoto. Hii ni changamoto tunayopaswa kushughulikia kama jamii. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kuangalia namna gani mazingira ya chuo watoto wao wanakwenda, yani waangalie namna gani ya kuboresha, kwa sababu saa nyingine madrasa zimeachwa wewe kwamba wenyewe wajitegemee na nini. Sasa mzazi hashughulikii, na hata kama ataambiwa atoe ada kiasi chenyewe ni kidogo sana, lakini hatoi. Sasa mazingira anataka yaboreke pale, yawe mazuri, waongezeke walimu. Changamoto hakuna nini, kwamba ni pesa za kuweza kuwalipa walimu hakuna, na wazazi kutoa imekuwa ni vigumu. Sasa ukumbuke kuwa elimu ya dini ndio inayomfundisha mtoto kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua na kuishi kwa heshima, uadilifu na kuwa raia mwema. Elimu ya dini ndio itakayofanya mtoto aishi kwa uadilifu, aishi kwa heshima, lakini pia kumjua Mwenyezi Mungu. Watoto wanaopita madrasa wanajifunza adabu, huruma, na subira na uwajibikaji. Mambo ambayo hata shule za kisasa zinakosa kuyasisitiza mambo hayo. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawahimize watoto wao kwa kuheshimu dini na kushiriki kwenye ibada na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hiyo tushirikiane na walimu wa madrasa kuboresha mazingira ya elimu ya dini. Kwa hiyo tuangalie kwamba mazingira ya madrasa yako vipi. Changamoto ziko nyingi sana. Ziko nyingi kwamba yani sababu ziko nyingi ambazo zinawafanya watu waweze kukosa, yani kukosa kuna ni kuipa kipaumbele dini. Sasa ukiangalia sababu zenyewe zitakuwa saa nyingine msingi wake ni mdogo sana kuweza kuikubali ile sababu. Sasa kwa mimi sababu ambazo nimezichambua ni hizi chache, lakini wewe mtazamaji wangu najua unazo nyingi sana. Utatoa maoni yako, utatuambia kwamba ni nini ambacho unahisi kwa nini wazazi wanawahimiza sana watoto wao kwenda shule kuliko kuwahimiza kwenda madrasa. Lakini pia tulifanya mahojiano na baadhi ya watu mtaani, nao ngoja tuwasikilize wanasemaje.
Kwa nini wazazi walio wengi wanawahimiza watoto wao kwenda kuitafuta elimu dunia, yaani kuwapeleka mashuleni, tofauti na ambavyo wanawahimiza kwenda kuitafuta elimu akhera, yaani madrasa? Kwako wewe unaona sababu kuu ni ipi?
Kwa jina naitwa Bwana Songole. Kikubwa ni imani kwamba manake unavyompeleka madrasa manake kunakuwa hakuna mafanikio. Hiyo ukiwa unampeleka elimu dunia manake unaamini kwamba ni kwenye mafanikio.
Kwa ninavyojua mimi, wazazi wengi hawajui sana elimu ya kidini, wanaidharau.
Ndio. Nini kifanyike?
Ni kuwaelimisha wazazi na jamii kiujumla.
Walio wengi hawaogopi mambo ya kesho, wanaogopa mambo ya sasa hivi, kwa sababu nisipompeleka mtoto shule nitakamatwa, lakini nisipompeleka madrasa Naona kama sintakamatwa kwanza.
Kwanza hawana itikadi ya imani, imani yao imekuwa fupi. Ingekuwa kuwa wana imani kwamba wangejua kuwa ni Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi kuliko elimu ya dunia.
Tatizo kubwa ni ugumu wa maisha. 75% ya wananchi wa sasa hivi waliokuwa wengi wanaamini kabisa kwamba watoto wao wakiwapeleka kwenye elimu dunia ndio watakuwa na unafuu wa maisha katika maisha yao, tofauti na vile wanavyowachukua watoto kuwapeleka kwenye elimu ahera madrasa, wanahisi kwamba kule hakuna faida yoyote ile ambayo itaweza kumsaidia yeye katika maisha yake, na ndio maana huwa anahimiza sana kuwapeleka watoto shule kuliko madrasa. Hicho ndio kikubwa.
Kipi kifanyike hasa? Ushauri wako ni upi kwa wazazi na serikali kwa ujumla?
Ushauri ni kwamba sisi wenyewe wananchi tubadilike, twende na wakati, sababu dunia ndio hii tulionayo, na dunia siku zote huwa haibadiliki, isipokuwa sisi wenyewe ndio tunatakiwa tubadilike.
Naam, baada ya kusikia maoni ya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, naona utakuwa umepata kufaidika na kile ambacho tulikuwa tukikijadili leo. Kwa nini mada ya mezani ilikuwa kwa nini wazazi wengi hawawahimizi watoto kwenda madrasa kama wanavyowahimiza kwenda shule. Kwa hiyo utakuwa umepata faida na utaweza pia kutuachia na wewe comment yako, tuachie comment yako utuambie ni kwa nini wazazi wengi hawawahimizi watoto wao kwenda madrasa kama wanavyowahimiza kwenda shule. Kwa tuachie comment yako hapo, kisha tukutane katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Said Hassan ama Abu Amari wa Fadhakir TV. Mpaka kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha chai ya asubuhi kwa siku ya leo. Tukutane tena katika kipindi hiki siku ya kesho ya siku ya Ijumaa, ikiwa hapa hapa Fadhakir TV.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unatamani kuongeza viwango vya mauzo katika biashara yako? Usijali, karibu Fadhakir TV tukutangazie na tukukuzie biashara yako. Sisi ni wataalamu wa matangazo ya sauti na video. Pia tuna maelfu ya wafuasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hivyo tegemea wateja wengi ukifanya matangazo pamoja nasi. Je, ungependa kufanya matangazo na sisi? Karibu tukutangazie biashara yako. Tuna bonge la ofa. Gharama zetu ni nafuu na salama kwa watu wote. Tupigie simu namba 0718820808. Nyote mnakaribishwa.